Usikosee kuzaliwa mahali ambapo wabarikiwa watakiwa watokee, watu wenye heshima wasitokee. Na kutamkia hivi, walikosea kuzaliwa pale na kuona wewe ukienda kugeuza ule mji katika jina la Yesu, hata kama wamekataa, hata kama wameleta uganga, hata kama wamemilikishana, na kinyanyua, na kinyanyua, na kinyanyua, na kinyanyua, uwe juu, uwe juu, uwe juu, uwe juu. Wataona nyumba yako inakuwa ya kwanza, wataona watoto wako wanakuwa wa kwanza, wataona matajiri, wataona wenye heshima. Hebu piga kelele, sema na iwe, na iwe. Mwangalie jirani yako, mwambie unavyoniona mimi sijazaa mataira, ni watu wenye utukufu. Hebu sema unavyoniona mimi hakuna taira kwetu, nategemewa mimi nifanye mapinduzi. Angepiga makofi kabisa hapo, kwa sababu kuna mama fulani. Yaani unavyoniona, unavyoniangalia, sikuzaliwa niteseke, sikuzaliwa nidhalilishwe, sikuzaliwa ninyanyaswe, nimezaliwa kwa kusudi, kwa sababu Bwana ameweka mafuta kwa watoto, ameweka mafuta kwa mume, ameweka mafuta kwa mke. Watu wakiniangalia namna hii, wengine wanaona wivu, wengine wanakasirika. Wanakasirika kwa ajili ya kitu gani? Wakikuona wanakuona ukiwa jitu, wanakuona ukiwa mpana, wanakuona ukiwa waziri, wanakuona ukiwaangalia kama vile vitu vidogo. Piga kelele, sema na iwe, na iwe. Kama wananielewa nipungie namna hii, wanipungie namna hii. Sikiliza, sikiliza, nikikuangalia na kuona kama mtu anayezungukwa na wafanyakazi, yaani anazunguka, kuna umati unazunguka nyuma yako, kuna watu wanakuambia shikamoo boss, shikamoo boss, shikamoo boss, shikamoo boss. Kwa nini? Nakwambia hivi, naona kazi yako unayofanya ikiajiri kaskazini, ikiajiri kusini, ikiajiri makaskazini. Oh, naiona kazi yako Tanzania, Kenya, Afrika Mashariki, naona jina lako likienea kama la Azam. Hujanielewa? Sema naona wafanyikazi wangu katika kazi ninayofanya haitakuwa ndogo. Katika biashara nilionayo, hata kama nauza miwa, naona nikitengeneza kiwanda cha juice, naona nikitengeneza yaani haijalishi ni kitu gani nafanya, naikuza kazi yangu, naibariki kazi yangu, naiinua kazi yangu. Hapa napofanyia kazi na watoto, kesho naona nikileta watu kijijini, nikileta mkoani, nikileta watu katikati ya taifa lingine, naona mataifa yakinitumikia, yakinifuata, yakisimama mahali kwa kibali, yakikaa mahali kwa kibali. Kwa nini anakaa? Kwa nini anakaa? Hicho kibiashara chako kinyanyue, kinyanyue. Hiyo kazi yako inyanyue katika jina la Yesu. Hebu piga kelele, sema inuka, inuka, inuka. Naiona kazi yako ikikupa tenda. Kuna wakati fulani unahisi uko peke yako. Huyo mtoto kumzaa kwa bahati mbaya, si ndo amekupa vazi, si ndo anakupa sukari, si ndo anakununulia nyumba, si ndo anakutengenezea maisha. Kama anatengeneza maisha, nataka nikwambie, hata mimi nilikozaliwa sikuzaliwa kwa bahati mbaya, sikuzaliwa kwa kosa. Mimi najua kuna kitu Bwana ameweka, kuna neema Bwana ameweka, kuna utukufu ameweka. Piga kelele, sema utukufu, utukufu. Hebu weka mikono juu namna hii, weka juu. Hebu jibariki, jibariki, sema nibarikiwe mpaka nishangae, nibarikiwe mpaka wanishangae kwa jina la Yesu. Nibarikiwe kwa viwango, nibarikiwe kwa hatua, nibarikiwe kwa tamko la kimadhabahu. Sema nimekuwa juu, nimekuwa juu. Hebu piga vigelegele, uko juu kabisa, yaani uko juu kabisa. Kuna sikiliza, Hagai alisema sina kitu, mifuko imetoboka toboka, lakini kuna neno, anasema kuna neno limenijia, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkubwa. Yaani hata kama napita kwenye madeni leo, naiona kesho nikikopesha, naiona kesho watu wakinipanga, wakinitafuta. Utukufu wa nyumba ya mama fulani, utukufu wa nyumba ya familia fulani, utukufu wa nyumba ya huyo aliyedharauliwa. Hebu piga kelele, sema inakuwa mkubwa, Utakuwa mkubwa. Wangapi wanaamini inawezekana? Inawezekana, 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 inawezekana. Mwangalie jirani yako, kuna best story. Mwangalie jirani yako, mwambie yamkini unawaza na unachokiwaza hakina mlango, ila kesho utauza. Mwangalie jirani yako, mwambie yamkini unawaza kwa nini una hali hii, ila kesho utakopesha. Yamkini una mashaka. Nisikie kitu nasema, kesho wafanyakazi wanakusikia, watu wamejaa kaskazini, kusini, jina lako linasemwa, watu wanaulizia, unamjua fulani, sikiliza hapa kitu anasema. Anasema Hagai mlango wa 2 mstari wa 9 unasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Angalia, wakati ulizaliwa wewe ulionekana, walikupiga, ila anatokea Kevi sasa. Anatokea mwingine, anatokea mdogo wake, anamuona Brian kama anafuata nyayo fulani, sio Brian, wanamuona, unaitwa nani mtoto? Wanamuona Esther akifanya mapinduzi, wanamuona Samsoni akipinduliwa, wanamuona familia fulani, walisema ni wasomi tu, walisema ndio wafanyabiashara tu. Ninawapiga teke waliotawala majina yenu, waliotawala sura zenu. Ninakulazimisha, lazima utajwe, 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 utajwe. Utatajwa kwa mabaya, utatajwa katika utukufu, utatajwa katika heshima, utatajwa katika kunawiri. Piga kelele, sema na iwe, na iwe. Sikiliza, kuna mtoto wako ana kazi, na tamka tunavyoongea sasa hivi, huyo mtoto anaenda kukuletea heshima. Hujanielewa? Nasema hivi, pale nyumbani kwako ndio maskini wa mwisho, naiona kesho wewe ndio wanakuja kuvua viatu hivi, wanavua hivi, wanavua hivi, wanavua hivyo viatu, wanaingia kwenye nyumba ya utukufu, wanaingia kwenye familia yenye utukufu, wanaingia kwenye boma la mtu mmoja anayejitambua. Piga kelele, sema ianze leo, ianze leo. Naiona kesho maisha yako yani kuna mtu atatamani kutembea na wewe hata kisirisiri. Kwa nini? Anatamani kuonekana na wewe, anatamani watu wajue na wewe unakaa naye, na wewe unatembea naye. Naiona kesho kuna mtu mmoja je kufika bureau de change atafika. Naiona kesho kuna mtu mmoja hajaipewa kitu. Naiona kesho kuna watu mpaka kituo cha watoto yatima kitaanza kukujua. Kwa nini? Una vyakula, una vya kuwagaia, una vya kuwapelekea, una naiona kesho ambayo ina mtu mmoja anasema nimebarikiwa kama mchungaji Minja, nimebarikiwa kama mchungaji Minja, nimeinuliwa kama mchungaji Minja, nimebarikiwa kama fulani, nimebarikiwa kama fulani. Naiona kesho nimebarikiwa kama mama yetu. Hebu niangalie mama. Hebu simama. Angalia kanisa. Mwambie si unaniona leo? Mungu akiamua leo utanikopa. Kuna mtu anasema unaongea nini wewe? Unasema nini wewe? Sikiliza nikwambie, hata wewe uliyekaa unaniangalia, Bwana akiamua leo kuna watu wanakuja nyumbani kwako asubuhi, huo mchana, huo jioni, kuna utukufu umewaka, kuna heshima inaonekana. Nini kimetokea? Kuna mtu amegeuzwa. Sikiliza. Mfumo wa maisha hauji kwa sababu unautaka. Maisha ni mkondo. Ni kama mafuriko yanavyojichimbia njia yenyewe. Sikiliza, Mungu ananyesha mvua, lakini Mungu hachimbi. Hakuna mwanadamu anayechimba mfereji, ila mvua inajichimbia mfereji yenyewe. Mvua ikizidi inachimba korongo. Mvua ikizidi linaitwa maporomoko. Mvua ikizidi kabisa inaitwa mafuriko. Ikizidi kabisa yanaitwa nini? Janga. Ni tatizo. Na inachimba shimo sawasawa na ukubwa wa maji yanayopita, nageuza mafuriko.
Yaani kila mtu aseme naomba yanichimbie kwa ukubwa nilio nao na uhitaji nilio nao, hilo wingu lije. Ningepiga makofi hapa, kuna kitu nasema. Sikiliza, anayekusaidia mpe nafasi ili akamilishe anachotaka. Haleluya. Yaani anayekubeba mpe nafasi akamilishe alichonacho, huo mzigo ujae. Kwa nini anakukamilisha? Ametumwa. Apende asipende atafanya. Apende asipende, kama ni Bwana ameamuru lazima atimize, aondoke, kwa sababu anajua kuna utukufu. Sema utukufu. Mwambie mume wako utukufu. Mwambie mke wako utukufu. Utukufu. Nyumba yako ipate utukufu. Unasikia Majosoni? Utukufu sio kusoma. Kuna watu wamemaliza chuo lakini hawakuheshimika katika ile chuo. Yaani walichokuwa nakisomea alifaulu lakini hakufanikiwa. Na mwingine alifaulu lakini hakupata kazi. Mwingine amesoma mpaka sasa hivi anasoma mpaka ndevu kama zangu zimeshaanza kuwa nyeupe, bado anasema nitapata kazi. Kuna mtu ambaye hajasoma yuko hapa, hata darasa hajui, lakini huyo mtu nakutangazia, nenda katishe, nenda katishe,
Nenda katishe katika jina la Yesu. Nenda katishe mahali, nenda kasimame mahali. Moja.
Mchungaji, nimezaa watoto, lakini wale watoto hawatabarikiwa kwa sababu wanasomeshwa. Wanabarikiwa kwa sababu ni mkono
Unawafuata kule walipo, unawafuatilia kule wanakopita. Natamka kwa jina la Yesu, ninakubandika mkondo mmoja, alafu mkondo huo unyanyue na wewe unyanyue, ubandike kwa watoto wako, alafu baada ya watoto unyanyue, ubandike kwa wajukuu, alafu baada ya wajukuu unyanyue, jivalishe. Ningejipigia makofi na vigelegele kwa sababu kuna kitu fulani, kuna connection.
Utukufu ni connection, ni mchimbio. Familia fulani inazaa viongozi, huo ni utukufu. Na mimi nakunyang'anya mataira katika jina la Yesu. Lakini utasema nyumbani kwangu nimechoka. Paza sauti. Ni maombolezo kila saa.
Nafuta hiyo hali. Sema nafuta hiyo hali. Navaa heshima, navaa utukufu.
Sikiliza, mafanikio yasikutoe kwenye matumaini ya amani. Amen. Yaani baraka za mtoto zisifanye ukinai ulie kila saa, bali baraka zile zikupandishe katika jina la Yesu.